Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, karibu katika darsa nyingine ambayo ni darsa ya sita, na darsa hii itakuwa ndio darsa ya mwisho ya kitabu hichi insha Allah. Na kukumbusha tu ndugu yangu, ikiwa kuna faida waipata katika darasa hizi, basi usisahau kusubscribe channel hii, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare ili ndugu wengine pia wapate faida ambazo wazipata ndani ya chaneli hii insha Allah. Kwa hivyo bila kupoteza muda insha Allah tuanze soma kipengele cha leo. Asema wa'lam, natambua. Wa'lam, natambua. Anna al-insana, anna kwamba, al-insana mwanadamu, la yasiru hawezi kuwa, la yasiru hawezi kuwa au hawezi akawa. Wa'lam, tambua au elewa. Anna al-insana, kwamba mwanadamu, la yasiru hawezi kuwa, mu'minan mu'mini, billahi aliyemwamini Allah tabaraka wa taala. Mu'mina billah, kwa maana hawezi kuwa mu'mini aliyemwamini Allah tabaraka wa taala, illa isipokuwa, bikufuri bitaghuti, kwa kumkufuru taghuti. Wa'lam, natambua au elewa. Anna al-insana, anna kwamba, al-insana mwanadamu, la yasiru hawezi kuwa au hawezi akawa, mu'minan billah aliyemwamini Allah, mu'mini aliyemwamini Allah tabaraka wa taala, illa isipokuwa, bikufuru bitaghuti, kwa kumkufuru taghuti. Wadalilu, na dalili, qauluhu ta'ala, ni kauli yake mtukufu. Allah anasema la ikraha fi ddin, la ikraha, hakuna kulazimishana. Al-ikrah, hakuna kulazimishana. Fi dini, katika dini. La ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Qad tabayyana, qad kwa hakika au kwa yakini, tabayyana imekwisha bainika, arrushdu uongofu, mina al-ghayy, kutokana na upotofu. Kwa Allah asema la ikraha fi din, hakuna kulazimishana kuingia katika dini. Qad tabayyana, kwa yakini imekwisha bainika, arrushdu, kwa maana ya uongofu, min al-ghayy, kutokana na upotofu. Faman yakfuru, basi yeyote atakayemkufuru, bitaghuti taghuti, wa yu'min billah, na akamwamini Allah tabaraka wa taala, faqad istamsaka, basi kwa yakini istamsaka, atakuwa ameshika. Faqad istamsaka, atakuwa ameshika bil urwati alwuthqa, bil urwati alwuthqa, bil urwa, al urwa maana yake tunasema ni kishikilio, alwuthqa kilichokuwa madhubuti, kilichokuwa sawa sawa, la nfisama laha, la nfisama laha, ambacho hakiwezi kuvunjika, kwa na kishikilio kilichokuwa madhubuti, la nfisama laha, kisichovunjika. Wallahu, na Allah tabaraka wa taala, samiun, ni msikivu mno, alimun, na ni mjuzi mno. Hii ni Suratul Baqara aya nambari 256. Kwa hivyo kwa ujumla tutasema waalam, natambua, anna al-insana, kwamba mwanadamu, la yasiru, hawezi kuwa mu'minan billah, mu'mini aliyemwamini Allah tabaraka wa taala, illa isipokuwa bikufuru, kwa kumkufuru, bitaghuti, taghuti. Wadalilu, na dalili, qauluhu, ni kauli yake taala mtukufu, la, hakuna, ikraha, kulazimishana, fi dini, katika dini, qad, kwa yakini, tabayana, kumekushabainika, arrushdu, uongofu, min alghayy, kutokana na upotofu. Faman yakfur, basi yeyote atakayemkufuru, bitaghut, taghut, wa yu'min billah, na kumwamini Allah tabaraka wa taala, faqad istamsaka, basi kwa yakini, kwa hakika atakuwa ameshika bilurwati alwuthqa, bilurwati kishikilio, alwuthqa kilichokuwa madhubuti, la mfisama lah, kisichoweza kuvunjika. Wallahu, na Allah, samiun, ni msikivu, alimun, na ni mjuzi mno. Hii ni Suratul Baqara aya nambari 256. Na kukumbusha tu ndugu yangu, ikiwa kuna faida waipata katika darasa hii, usisahau kusubscribe inshallah, usisahau kulike inshallah, usisahau kushare kwa ndugu wengine inshallah. Tuendelea. Asema arrushdu, tunaposema arrushdu kwa maana ya uongofu, ni upi uongofu? Ni dinu, ni dini au mfumo Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walghayu, na tunaposema upotofu, dinu ni dini Abi Jahlin, ya Abu Jahli. Ndugu yangu, tunaposema dini mara nyingi huwa tunarifaa tu kumaanisha kwa ujumla, kuweka maana kueleweka kirahisi, ni kwamba ni mfumo wa maisha ya kila siku wa mwanadamu. Sasa mwanadamu hajajileta mwenyewe katika ardhi hii, hajajitengeneza mwenyewe, hajajiumba mwenyewe katika uso wa dunia hii. Yuko aliyemuumba ambao ni Allah tabaraka wa taala, na Allah ndiyo amfahamu zaidi binadamu huyo tangu kuzaliwa kwake, tangu pale ambako alipokuwa sio kitu mpaka kuwa kitu, na mpaka atakapokufa na kurejesha tena kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ni yupi ambaye anayestahiki zaidi kutengeneza mwongozo wa kuishi nayo mwanadamu huyo kumshinda yule ambaye ndiye aliyemuumba mwanadamu huyo? Na ikawa vipi leo hii watu wampa mamlaka mwanadamu ya kutunga mwongozo kwa ajili ya maisha yao, Wakati wote wamezaliwa kuonana. Kwa hivyo tunaposema mfumo wa maisha ya kila siku, kwa maana mfumo wako wote unavyoamka asubuhi, kushinda kwako, mifarakano yenu katika jamii, muenda suluhishana wapi? Allah aishaweka njia zote. Kwa hivyo na huu mfumo tunaozungumzia tunamaanisha katika nyenzo zote, haswa zaidi tunachotaka kusisitiza ni kuhusiana na constitution, kuhusiana na katiba, na ndio mfumo ambao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawanadia Makuraishi Maka kwamba qul la ilaha illallah, semeni la ilaha illallah, mtakuja kufaulu ninyi. Mpaka Waarabu akawa wamemwambia Rasulullah, inna tabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina, ikiwa tutakufuata wewe pamoja na huu uongofu wako uliokuja nao, tunaogopa sisi kunyakuliwa katika ardhi zetu. Sasa ikiwa kweli tunataka salama kwa Allah tabaraka wa taala, tufikirie vizuri ni kwa nini Makuraish walipoambiwa waseme la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wao wakasema wanahofia kunyakuliwa katika ardhi zao. Na katika hii tarjama tu ya kawaida ya Abdallah Farsi ameweka tu katika mabano, asema ile nutakhataf, watu waogopa kunyakuliwa katika ardhi zao, kuishi maisha ya wasiwasi, kunyanyaswa, kuteswa, kuuliwa. Sasa kwa nini wauliwe? Na ndio mtihani ulipo hapa. Na maneno haya tunapokuwa tuwazungumza, wako wengine wanasema mbona ni fikra za kikhawariji hizo. Watu tukishaanza kugusa mada kama hizo, kuna watu wanasema huyo mtu atakuwa na fikra za kikhawariji. Subhanallah. Inshallah, ngoja tuendelee. Asema wal urwatul wuthqa, na kishikilio kilichokuwa madhubuti ambacho hakiwezi vunjika ni shahadatu, ni kushuhudia la ilaha illa Allah, kwamba hakuna Mungu isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Wahia, nayo ni, kwa maana kalima hiyo nayo ni, asema mutadhamminatun, mutadhamminatun kwa maana imejumuisha ndani yake, imejumuisha ndani yake au imefungamanisha ndani yake, linafyi, kukanusha, wal ithbati, pamoja na kuthibitisha. Na wapa tu maelezo kwa ufupi, twasema hivi, kalima ya la ilaha illallah iko na nguzo mbili tu. Nguzo ya kwanza ni neno hili la ilaha, hiyo ni nguzo ya kwanza, na nguzo ya pili illallah, hii ni nguzo ya pili. Maana yake ni nini la ilaha? Ndio hiyo linafi, kukanusha. Unakanusha nini? Maana yake ni kwamba, na ndivyo Makuraish walivyoeleza mpaka akamwambia Rasulullah, tunaogopa kunyakuliwa sisi katika ardhi zetu. Linafi kwa maana kanusha kila kitu, kila mfumo usiokuwa wa Allah tabaraka wa taala. Kanusha mifumo yote isiyokuwa ya Allah tabaraka wa taala. Wal ithbat, usiishie kukanusha tu, thibitisha, kwa maana mfumo uliokuwa sahihi ni mfumo wa Allah tabaraka wa taala peke yake. Niwape mfano wa kuchekesha, mfano mzuri katika hizi demokrasia zetu. Ikiwa tunafanya selection Ikiwa tunafanya uchaguzi, vyama viko vingi ambavyo vinagombea urais, vinagombea na mambo mengine kwa ajili ya kuongoza nchi. Unakuta kuna CCM, kuna Chadema ama sifa, kuna ACT Wazalendo na vyama vingine. Kwa hivyo tunaposema kukanusha, kanusha sera zote za CCM, kwamba thibitisha sera zilizokuwa saini za nani? Za Allah tabaraka wa taala. Kanusha sera zote za Chadema na thibitisha sera zilizokuwa sawa ni za Allah tabaraka wa taala. Kanusha constitution, kanusha katiba zote ambazo sio za Allah tabaraka wa taala, na kubali kwamba katiba iliyokuwa sahihi ya kuongoza na kuhukumu maisha yangu ni ya Allah tabaraka wa taala peke yake. Ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Sasa ukikanusha na kuthibitisha, nini maana ya kuthibitisha? Fanya athari ambayo ionekane kwamba wathibitisha, usithibitishe kinafiki. Okay, inshallah tuendelee. Kwa uchache tu ni hivyo, lakini jitahidi ndugu yangu kuweza kufuatilia uelewe zaidi. Hii ni tauhidi, tunagusiana tu kidogo. Najua maneno yatakuwa mengi, wengine watasema hizi ni fikra za kikhawarij. Sawa, na sisi hatutaweza kuongea neno, tutabaki tu hivyo hivyo kusikiliza na kuacha endelee kuongea kwamba ni fikra za kikhawarij, lakini ukweli ndivyo ulivyo. Ukweli wa mambo ndivyo ulivyo na ndivyo hali ilivyo. Ukisema la ilaha illallah unatakiwa kukanusha, unatakiwa kuthibitisha. Bainisha kipi unakanusha, kipi unathibitisha. Asema tamfi, kanusha, jamia, yote au vyote, anwai ibada, za aina za ibada, an ghairillah, zisizo kwa ajili ya Allah Taala mtukufu. Watuthbitu, na kuthibitisha, jamia, zote, anwai ibada, za vigawanyo au aina za ibada, kulliha Allah, kwamba zote ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, ambaye hana mshirika. Hivyo ndugu yangu, ninakukumbusha tu, ni tarjama tu ambazo tunapeana za kitabu, lakini tunahitajika kukaa chini kumwomba Allah ufahamu wa vile tunavyovisoma. Tumwombe Allah ufahamu wa vile tunavyovisoma, ni nini Allah akusudia, ni nini Rasulullah alikuwa akusudia, ili tuweze kuingia janna ya Allah. Janna ni ghari, sio ya kuingia kwa wepesi wepesi tu. Na hapa ndiko kuna mtihani mkubwa mno. Kazi iko hapa, shahadat alla ilaha illa Allah, kwamba kushuhudia hakuna Mungu anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Ni upi uhakika wetu wa kuthibitisha pamoja na kukanusha? Ni mambo mangapi yalokuwa haramu lakini yanafanyika katika miji yako, na yuko mtu ambaye amepitisha sheria ya jambo hilo, na ndio ambaye wewe wampenda. Kwa hivyo mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa darasa hii ya kitabu chetu Maana Taghut. Lakini tunakukumbusha ikiwa kuna faida umezipata, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare pia insha Allah. Lakini baada ya kitabu hichi, kitabu kinachofuata ndugu yangu ndiyo muhimu zaidi, kwa sababu ukishamtambua taghuti na kumuelewa vizuri, kwa sababu ndiyo Awalu ma faradha Allah, ndio jambo la kwanza ambalo Allah tabaraka wa taala amelifardhisha kwetu sisi. Kitabu tunachoenda kukisoma baada ya hicho ni vitenguzi vya Uislamu. Vitenguzi vya Uislamu ndicho kitabu tutakachoenda kukisoma baada ya kitabu hichi, Nawaqidhul Islami, vitenguzi vya Uislamu, na ni kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Nako pia tutaangalia yako mambo 10 yameorodheshwa ambayo ndiyo mara nyingi sana yatokea na ndio watu wataishi nayo yenye kuwatoa watu katika Uislamu. Tutakuja tukiangalia kitabu hichi. Kwa hivyo tujiandae. Kitabu kinachofuata ni Nawaqidhul Islam, vitenguzi vya Uislamu. Kwa hivyo kinunue kitabu hichi ili tuweze kwenda pamoja inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.